Je, unamfahamu kiongozi kijana zaidi anayesumbua vichwa vya viongozi wa serikali ya Syria baada ya kundi la waasi la Hayat Tahrir al-Sham (HTS) kuvamia na kuukamata mji wa Aleppo nchini humo? Mohammed al-Golani ndiyo kiongozi wa kundi la HTS linaloikosesha usingizi serikali ya Bashar al-Assad nchini Syria. Katika kipindi cha siku 3 tu, waasi wa kundi la HTS linaloongozwa na al-Golani waliuteka mji wa pili kwa ukubwa nchini Syria wa Aleppo baada ya kuvifurusha vikosi vya serikali vinavyomuunga mkono Rais Bashar al-Assad. Kinara wa mashambulizi hayo, Abu Mohammed al-Golani, ndiyo kinara wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham, kundi ambalo limekuwa na kikosi chenye nguvu na tishio zaidi cha upinzani nchini Syria. Katika jaribio la kutikisa sifa yake, picha ilisambaa mitandaoni siku ya Jumatatu ikidai kwamba al-Golani aliuawa katika shambulio la Russia, habari ambazo zilikanushwa haraka huku picha hiyo ikipatikana kuwa ya moja wa madaktari waliouawa kwenye shambulio la vikosi vya Russia vilivyofanya mashambulizi katika mji wa Adilin nchini Syria. Sasa yuko mbele na katikati wakati wa vikosi vyake vinatazamia kuimarisha udhibiti wa Aleppo na kuteka maeneo zaidi nchini Syria ikiwemo mji wa Haka na Hama nchini humo. Kwa sasa kiongozi huyo ambaye ni mwanzilishi wa HTS, al-Golani, ana takribani muongo mmoja akitaka kujitenga na vikosi vingine vyenye silaha na mtazamo wa aina yao kwenye shughuli za kimataifa, huku akijinasibu kuwa analenga kuanzisha dola la Kiislamu nchini Syria. Tangu mwaka 2016 amekuwa akijiweka yeye na kundi lake kama walinzi wa kuaminika wa Syria iliyokombolewa kutoka kwa Al-Assad ambaye anaendesha mapambano ya waasi tangu kuanza kwa majira ya vita nchini humo tangu 2011 na kusababisha vitu ambavyo vimeendelea tangu wakati huo hadi sasa. HTS ni kundi ambalo limekita kambi yake mkoa wa Idlib kupitia serikali na wanaojiita waokozi wa Syria, serikali ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 2017 ili kutoa huduma za kiraia, elimu, afya, mahakama na miundombinu pamoja na kusimamia fedha na usambazaji wa misaada katika eneo hilo. Hata hivyo, HTS pia inatawala kwa mkono mzito na haimvumilii upinzani kulingana na wanaharakati. Hata hivyo, shirika huru la habari nchini Syria la Direct limeripoti kwamba HTS ndiyo inayohusika na kutoweka kwa wanaharakati na imewapiga risasi za moto waandamanaji wanaoshutumu kundi hilo kwa kuwanyima huduma kwa jamii zinazoipinga. Ikumbukwe Abu Muhammad al-Golani alizaliwa katika familia ya Ahmed Hussein al-Sharaa mwaka 1982 huko Riyadh, Saudi Arabia, ambapo baba yake alifanya kazi kama mhandisi wa petroli, na baadaye familia yake ilirudi nchini Syria mnamo mwaka 1989 na kukaa karibu ya mji wa Damascus. Lakini kuna machache sana yanayojulikana kuhusu maisha yake wakati huo akiwa huko Damascus kabla ya kuhamia nchini Iraq mwaka 2003, ambako alijiunga na kundi la Al-Qaeda nchini Iraq. Kundi hilo lilikuwa chini ya Osama bin Laden kama sehemu ya upinzani dhidi ya uvamizi wa Marekani mwaka huo. Al-Golani alikamatwa na vikosi vya Marekani nchini Iraq mwaka 2006 kisha kushikiliwa kwa miaka 5. Al-Golani baadaye alipewa jukumu la kuanzisha tawi la Al-Qaeda nchini Syria lililoitwa Al-Nusrat Front ambalo lilikuwa na ushawishi wake katika maeneo yanayoshikiliwa na upinzani haswa Idlib. Al-Golani huyo huyo ndiye aliyekuwa mratibu wa shughuli za kundi hilo katika miaka hiyo ya awali ya Abu Bakr al-Baghdadi, mkuu wa dola la Kiislamu nchini Iraq ya Al-Qaeda ambayo baadaye iliitwa ISIL maarufu kama ISS. Mnamo Aprili 2013, swaiba wake al-Baghdadi ghafla alitangaza kwamba kikundi chake kilikuwa kinakata uhusiano na Al-Qaeda na kitaendea hadi Syria na kuimeza Al-Nusrat Front ya kijana huyo kuwa kundi jipya linaloitwa ISIL. Al-Golani alikataa kata kata kukubaliana na maneno ya al-Baghdadi. Hapa mwamba alikataa moja kwa moja mabadiliko hayo, lakini aliendelea kudumisha utii wake kwa Al-Qaeda. Wakati wa mahojiano yake ya kwanza kwenye vyombo vya habari mwaka 2014, aliiambia Al Jazeera kwamba Syria inapaswa kutawaliwa chini ya tafsiri ya kundi lake na linaloamini katika utawala unaozingatia sheria ya Kiislamu na watu wachache wa nchi hiyo kama vile Wakristo na Waalawi hawatokubaliwa.
Katika miaka iliyofuatia, Al-Golani alionekana kujitenga na kundi la Al-Qaeda na kuanzisha uhalifu wa kimataifa katika nchi zenye Waislamu wengi, akionekana kulenga zaidi kujenga kundi lake ndani ya mipaka ya Syria. Mgawanyiko huo ulionekana kuwa ni wa jitihada, kulingana na wachambuzi, kusisitiza taifa la kundi lake kuwa liko kinyume na matarajio ya kimataifa na makundi huko Idlib. Mnamo Julai 2016, Aleppo iliangukia katika mikono ya makundi yenye silaha hususan yaliyokuwa yamejikita magharibi na mashariki mwa Syria. Kufikia mwanzoni mwa mwaka 2017, maelfu ya wapiganaji walimiminika Idlib wakikimbilia Aleppo na Al-Golani akatangaza kuunganisha idadi ya vikundi hivyo na kundi lake kisha kuunda HTS. Madhumuni yaliyotajwa na HTS ni kuikomboa Syria kutoka mikononi mwa serikali ya kidikteta ya Assad kwa kuwafukuza wanamgambo wa Irani kutoka nchini Syria. Wakati wapiganaji hao wa upinzani walipoichukua tena Aleppo na kuelekea kusini, Al-Golani anaonekana kuwa na msimamo wa kuwafikia zaidi ya watu walio wachache nchini Syria. Tangu ilipoiteka Aleppo, kundi hilo limetoa na kuhakikisha kwamba dini na makabila madogo yatalindwa katika utawala wake. Kwa mujibu wa Hassan Hassan ambaye ni mtaalamu wa siasa za Syria kuhusu makundi yenye silaha katika eneo la Levant, Al-Golani anataka kuitambulisha HTS kama chombo kinachoaminika kinachotawala nchini Syria katika jumuiya za kimataifa zinazokubaliana ama zinazokabiliana na ugaidi. Huko Idlib, alitaka kushirikiana na makundi mengine ya upinzani yenye silaha kama vile Harakati Nur al-Din al-Zinki, Liwa al-Haq na kundi la Jaish al-Sunna kulingana na CSIS na kuepuka washirika wa awali kama vile Hurras al-Dini, tawi jipya la Al-Qaeda nchini Syria. HTS kwa sasa inaitwa shirika la kigaidi na Umoja wa Mataifa, Uturuki, Marekani na Umoja wa Ulaya. Al-Golani amesema jina hilo sio haki kwa vile alichodai kundi lake limeachana na utiifu wa zamani na kupendelea ule wa kitaifa bila kujali eneo la Al-Golani linalotajwa wakati kujali na kusema yeye kama mkuu wa kundi kubwa la upinzani nchini Syria na athari yake kwa nchi itakuwa sawa kitaifa na kimataifa bila kuathiri haki za binadamu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayohusiana na mzozo huo unaoendelea katika taifa la Syria. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.